Baba Askofu, mimi ni sijabadili msimamo na mimi sitabadili msimamo. Kama huwezi ukatenda haki, usitegemee kutendewa haki. Kama huwezi ukatenda haki kwa wengine, usitegemee kutendewa haki. Kama wagombea wenu mnawaruhusu watoe rushwa ili muwape uongozi, msilalamike CCM wakihonga watu kwa sababu yoyote ile. Na msilalamike wanapotoa rushwa mahakamani ili mfungwe. Sawa sawa. Ukianza kukaribisha mambo yasiyokuwa ya haki ndani mwako, rushwa ni rushwa. Mimi sio mtu wa maandiko, lakini najua kwenye maandiko mahali panasema rushwa hupofusha macho ya wenye haki. Inapofusha watu wa haki, wanaacha kuona haki. Kama mnaengua watu kwa mbinu za kihuni, mnalalamika nini CCM ikiwaengua kwa kihuni? Sawa sawa. Na kwenye haya waheshimiwa viongozi, una ruhusa ya kunihukumu mimi unavyotaka. Una ruhusa ya kufanya nini? Ya kunihukumu unavyotaka. Msimamo wangu ndio huo. Tusipokuwa sisi wasafi, tusipokuwa na taratibu zilizonyoka, hatutaweza kunyoosha wengine ambao wamepindisha taratibu za nchi. Na waambieni, kwa lazima tulinde
Usafi wetu, lazima tulinde usafi wa chama chetu, lazima tulinde haki ya chama
chetu, ili tukitoka nje tukasema haki tuaminike. Tuaminike. Sawa sawa.
Na kwenye hili la mwisho tu nisiwachoshe, nimekuja kwenye semina sio kupashana, Nisiwachoshe. Mimi nawaomba mtafakari tu. Hao wanaotoa rushwa mnafikiri hizo hela ni za nani? Mnafikiri za nani? Ni za kwetu?
Ni za kwetu? Kama sio za kwetu, fikirieni. Ni kwa manufaa yetu. Hilo nawaachia. Sasa turudi kwenye ya uchaguzi. Turudi kwenye ya uchaguzi. Hii mada, waheshimiwa, naomba maji. Msinichoshe na mie, sawa? Tusichoshane. Sasa wewe ukae hapa sasa utakuwa unanipa maji. Unataka usimame. Nirudi kwenye hoja za uchaguzi. Nataka nianze semina yangu, maongezi yangu ya leo kwa kusema yale ambayo sitayazungumzia sana. Sitazungumzia sana juu ya kampeni za uchaguzi na mambo yake, kwa sababu nyie watu wa Kibamba mnajua namna ya kufanya kampeni na kushinda. Kwa sitawafundisha kile ambacho mnakijua. Sitafundisha yale ambayo tayari yameshafanyika kuhusiana na chaguzi hizi.
Kama nitakavyoonyesha, uchaguzi una mambo mengi sana. Kuna yapo ambayo yamefanyika. Hayo sitayagusia kwa sababu tayari yameshafanyika. Kuna yapo ambayo yanatukabili mbele ambayo nataka kuyasisitiza sana. Na nataka kuyasisitiza hayo kwa sababu yako mbele yetu. Yaliyomwagika hayazoeleki, sio? Kuna yapo ambayo hayajamwagika, tuhakikishe kwamba hayo yako sawa sawa. Tunaelewana eh? Mwaka 2019 hatukufanya uchaguzi kwa sababu mnazozifahamu vyema. Wagombea wa upinzani nchi nzima walienguliwa, nchi nzima. Kwa hiyo kwa miaka mitano mitaa yetu, vijiji vyetu, vitongoji vyetu na halmashauri zetu za vijiji na mitaa nchi nzima vimekuwa chini ya CCM kwa sababu walipita bila kupingwa nchi nzima. Kwa hatukufanya uchaguzi 2019. Kama hatukufanya uchaguzi 2019, maana yake ni kwamba uzoefu tulionao wa hizi chaguzi ni uzoefu wa 2014 na kurudi nyuma. Tunaelewana? Hiyo ndio mara ya mwisho tulifanya uchaguzi wa mitaa 2014, miaka 10 iliyopita. Sasa ninafahamu kwamba jimbo la Kibamba lina mitaa 44. Mwaka 2014 mlishinda mitaa mingapi? Mlishinda mitaa 9 kwa nafasi ya mwenyekiti. Wajumbe zaidi ya 30. Sawa sawa. Kwa miaka 10 iliyopita mlipofanya uchaguzi mara ya mwisho, mlishinda mitaa 9 na mlikuwa na wajumbe takriban 30. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba CCM waliwashinda katika mitaa 35 na kwenye nafasi za ujumbe waliwashinda kwenye takriban mitaa 190 kama hesabu zangu zinakwenda sawa sawa. Walishinda nafasi 190 za ujumbe. Kifanya mahesabu, mitaa 44 inatakiwa iwe na wajumbe 264. Wenye viti 44, wajumbe 220. Ni sawa sawa? Ni sawa eh? Kwa kama mlishinda mitaa 9 na wajumbe 30, maana yake ni kwamba hamkufikisha hata 5% ya wenye viti wa mitaa. Au nakosea? Mlifikisha 5%? Mwenyekiti, 10% ya mitaa ni mitaa 44, mlifikisha asilimia ni asilimia ngapi hiyo? 9 kwa 44 ni asilimia ngapi? 20%. Kwa CCM iliwabagaza Kwa kushinda 80%. Sawa. Na kwenye wajumbe mlipata wajumbe 30 kati ya 220. Ni asilimia ngapi hiyo? Asilimia 6. Kwa mlikuwa na 6% ya wajumbe na 20% ya wenye viti. Mlipigwa kweli kweli. Ukweli ni kwamba mlipigwa kweli kweli. Kuna kajimbo fulani kako porini porini huko kanaitwa na wenyewe kanaitwa Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki, ambako zama zile mimi nilikuwa mbunge. Kwenye huo uchaguzi wa miaka 10, baba askofu, sisi tuna vijiji 50. Tulishinda vijiji 47. Vitongoji na wajumbe wa halmashauri hiyo hata hatukuhesabu. Manake walikuwa wetu wote. Utahesabu nini sasa? CCM ina vijiji vitatu. Sawa sawa. Sasa challenge yangu kwenu nyie watu wa mjini, nyie watu wa Dar es Salaam, jaribuni kutukaribia Singida Mashariki. Jaribuni kutukaribia Singida Mashariki. Nilikuwa huko juzi, nimewaambia kama miaka 10 iliyopita tuliweza kushinda vijiji 47 kati ya 50, mwaka huu tushinde vijiji vyote. Inawezekana. Inawezekana. Mlishinda mitaa 9, inawezekana kushinda mitaa 44. Hakuna habari ya kwenda kwa wachawi, hakuna habari ya sijui hatuna pesa. Ni namna ya kujipanga na kufanya kazi ya kushinda uchaguzi. Mnaweza. Ukishinda mitaa 9 kati ya 44, hamjafanya kazi sawa sawa. Mnanielewa? Mwaka huu na baada ya mimi kutumia masaa matatu hapa nikizungumza na nyie, nikiwaacha alafu nikawarudia mwezi wa 12 mkaniambia mmeshinda mitaa isiyopungua 30, mimi sitawaelewa. Mimi sitawaelewa. Kibamba ni jimbo la Chadema. Tulishinda ubunge 2015. Udiwani tulishinda kata ngapi kati ya hizi 6? Tulishinda kata zote kwenye udiwani. Tumeshinda ubunge, tumeshinda udiwani. Mimi sitawaelewa. Na nitakuja mwezi wa 12 hapa. Sitawaelewa nikikuta mna pungufu ya mitaa 30. Kwa sababu inawezekana kushinda yote. Kwa hiyo mwenyekiti na viongozi wako na waheshimiwa viongozi nyie, viongozi watarajiwa, nataka nikija hapa mwezi Desemba tuje tufanye sherehe. Tuje tufanye, na nitakuja kwa ajili ya sherehe kama kuna mitaa 30 na zaidi ya kwetu. Isipopatikana nitakuja tu, sitawasusia, nitakuja tu, ila nitakuja kuwapeni mipasho. Na mimi mipasho yangu iogopeni. Sawa sawa? Mipasho yangu iogopeni. Sawa? Tunaelewana? Haya. Sasa nataka tujiulize, tunashindaje uchaguzi? Tunashindaje uchaguzi?
Uchaguzi unaokuja, tunashindaje huu uchaguzi? Kabla sijazungumzia hilo, nataka niwaambieni kitu ambacho mnakijua ila pengine hamkipi umuhimu unaostahili. Ndio maana mnapata mitaa 9 na wajumbe 30. Uchaguzi wa mitaa na vijiji ni uchaguzi mgumu kuliko uchaguzi mwingine wowote. Mnanifahamu? Ni uchaguzi mgumu kuliko uchaguzi mwingine wowote. Ukifikiri ni uchaguzi rahisi, ndio mwanzo wa kwenda kupata mitaa 9 na wajumbe 30. Kwa sababu unafikiri ni uchaguzi rahisi, ndio mwanzo wa kwenda kushindwa, kwa sababu huelewi ugumu wake, kwa sababu huelewi hali halisi yake. Kwa lazima ujue, cha kwanza, huu mitaa 44 mnahitaji kuwa na wagombea 44 mara 6, 264. Mnahitaji kuwa na wagombea 264. Nchi hii yote, Tanzania nzima, ina majimbo ya uchaguzi wa wabunge 264. Jimbo lenu peke yake mnahitaji kuwa na wagombea, mnanifahamu? Mnatakiwa muwe na wagombea 264. Hadi sasa mna wagombea 216. Mna pungufu ya 4. Hadi sasa mna wagombea 216. Mna pungufu ya watu 48. Katika nchi hii, kwenye uchaguzi ule uliofutwa na Magufuli ule, walifuta wagombea wetu zaidi ya 300,000 na ushere. Mwaka huu sisi Chadema, hizi nafasi zinazogombaniwa katika uchaguzi nchi nzima ni nafasi 379,900 na kitu hivi, takriban nafasi 380,000. Tunahitaji kuwa na wagombea nchi nzima 380,000. Ni rahisi kiasi gani? Ni rahisi kiasi gani? Jimbo moja la Kibamba mnatakiwa kuwa na wagombea 264. Hamjafikisha hiyo idadi ya wagombea watiania tu, hamjaifikisha. Bado hatujapita habari kwenye hatua ya kuenguana. Hiyo inakuja, sawa, itakuja kwenye somo. Kwa hiyo cha kwanza cha kuambia kwamba uchaguzi huu ni mgumu ni idadi ya wagombea wanaohitajika. Ni wengi ajabu. 264 kwa jimbo moja la Kibamba, 380,000 kwa nchi nzima. Mtiti wa kuwapata hao wagombea si mchezo. La pili, kwa nini hizi chaguzi ni ngumu? La pili, fikiria unapoenda kwenye uchaguzi mkuu kwenda kuchagua rais, wabunge, madiwani. Ukiingia kwenye chumba cha kupigia kura unapewa karatasi tatu, au sio? Karatasi ya urais ina picha za wagombea, ina majina ya wagombea, ina majina ya wagombea 6 unaowataka. Andika jina la mwenyekiti au la wajumbe 5 unaowataka. Andika mwenyewe. Kwenye uchaguzi mkuu humalizi dakika 2 kwenye kile kibox cha kupigia kura. Unaweka tiki, unaweka tiki, unaenda unatumbukiza, umeondoka. Hapa unaambiwa hivi, Unaanza kufikiria hivi, Ernest, huyu Mgawe huyu anaitwa nani? Na wa pili, na watatu, na watano, na wa sita. Ni rahisi kiasi gani?
Ukiwa vijijini, nyie afadhali wa mjini mko unaandika majina 6. Wa vijijini wanaandika majina 25. Hawaandikiwi na TAMISEMI kama kwenye uchaguzi mkuu mnavyoandikiwa
majina na tume, unaambiwa wewe katiki. Kwenye chaguzi hizi mnajiandikia, wapiga kura wanajiandikia, na mara nyingi mimi naamini actually huwa hawachagui watu wote tunaoambiwa tumewachagua, kwa sababu huo utaratibu ni mgumu ajabu, ni mgumu ajabu. Kwa sio uchaguzi mrahisi. Inabidi katika huo mfahamu huo ugumu wake
na mfahamu namna ya kushughulika nao. Sawa sawa. Unawasaidiaje watu
kwenda kuandika majina 6? Au ukiwa vijijini unawasaidiaje wapiga kura kwenda kuandika majina 40 na
25? Kwa ni uchaguzi mgumu sana. Ni vizuri mfahamu ugumu wa huu uchaguzi. Ukifahamu ugumu mtajiandaa vizuri. Mkifikiria ni rahisi, hamtajiandaa vizuri, mnaenda kupigwa. Sawa sawa. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho.
Fahamu ugumu wa uchaguzi wenyewe, la kwanza kabisa. La pili, jambo la pili
la uchaguzi huu, uchaguzi ni wagombea. Uchaguzi
ni wagombea. Kama hamna wagombea, hamna uchaguzi. Mnanisikia waheshimiwa? Wanamsikia viongozi? Kama huna wagombea, hamna uchaguzi. Hakukuwa na uchaguzi 2016 hadi 19 kwa sababu CCM walifuta wagombea wote wa upinzani, wakabaki peke yao. Na wakibaki peke yao, sheria ilikuwa inasema wanapita bila kupingwa.
Kanuni sasa hivi inasemaje? Wanapigiwa kura kama ile tuliyopiga tuliokulia chama kimoja. Jina la mtu na giza. Na giza huwa halishindi.
Mnanielewa? Kwa hiyo uchaguzi ni wagombea. Ndio maana nimesema hakikisheni mmepata wagombea, mmepata wagombea 264 wa Kibamba, ili twende kwenye kampeni tukiwa na wagombea. Tusipokuwa na wagombea, safari yetu imekwisha. Sawa sawa. Sasa mko leo ni tarehe 2 ya Oktoba, bado mna muda wa kutosha, lakini hakikisheni tuna nini? Tuna wagombea. Sawa sawa. Hii inasema ni vizuri kuwa na wagombea wazuri, lakini kitu muhimu ni kwamba kuwa na wagombea. Huna wagombea hata kama ni wahovyo namna gani, kama huna uchaguzi. Sawa sawa. Jambo la tatu ni kwamba uchaguzi ni sheria. Uchaguzi ni nini? Sheria. Sasa nikisema uchaguzi ni sheria, msipate hofu kwamba sasa hapa tunawaachia kina Lissu tu.
Tusiokuwa wanasheria tunafanyaje? Iko hivi, kila kitu kinachohusu uchaguzi huu, kila kitu kinachohusu uchaguzi huu, chochote kile unachokifikiria kinachohusu uchaguzi huu kiko hapa, kiko kwenye hii sheria iliyotungwa na mkwe wa mama. Na mfahamu ni mkwe wa mama Mohamed Mchengerwa, mwenye kifua kipana kwa mujibu wa mama mkwe wake. Baba Askofu, kwetu sisi Wanyaturu, mama mkwe hapaswi kuonana uso kwa uso hivi na mkwe wake. Kwa hiyo ukiambia watu kwamba mama mkwe anasema mume wa binti yake ana kifua kipana, unatafuta laana kwa Wanyaturu. Umejuaje? Umejua mkwe wako ana kifua kipana? Hey. Sasa niko nazungumzia sheria, sizungumzii upana wa kifua cha sheria. Ya uchaguzi huu inaitwa Kanuni za Uchaguzi wa Mwenyekiti wa Mtaa na Wajumbe wa Kamati ya Mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2024. Kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya mtaa. Hii ndiyo Biblia yako, hii ndiyo Kurani tukufu yako. Sawa sawa. Usipofahamu yaliyomo humu, hata usali usiku kucha, hushindi uchaguzi. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ya uchaguzi huu. Hutayapata kwenye Biblia wala Kurani, unayapata wapi? Kwenye huu msahafu wa mkwe wa Mama Samia. Sawa sawa. Sheria ya uchaguzi huu inaitwa Kanuni za Uchaguzi wa Mwenyekiti wa Mtaa na Wajumbe wa Kamati ya Mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2024. Kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya mtaa. Hii ndiyo Biblia yako, hii ndiyo Kurani tukufu yako. Sawa sawa. Usipofahamu yaliyomo humu, hata usali usiku kucha, hushindi uchaguzi. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ya uchaguzi huu. Hutayapata kwenye Biblia wala Kurani, unayapata wapi? Kwenye huu msahafu wa mkwe wa Mama Samia. Sawa sawa. Kila kitu kinachohusika humu, kinachohusika na uchaguzi huu kiko humu. Sawa sawa. Ukitaka kushinda huu uchaguzi, fahamu msahafu huu na ufahamu sawa sawa. Sawa sawa. Umeandikwa Kiswahili, mnaweza kusoma na kuandika, mnaweza kuufahamu. Pamoja na kwamba ni sheria, hauhitaji kuwa umesomea sheria chuo kikuu kama mimi kufahamu yaliyoko humu na kuyatumia ili kushinda uchaguzi. Sawa sawa. Nimesema kila kilichopo humu, kila kinachofanyika kwenye uchaguzi huu kiko humu. Kwa mfano, waziri alitoa tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa, si mnajua? Nini? Ratiba ya uchaguzi. Lina ratiba ya uchaguzi. Imetoka wapi hii ratiba ya uchaguzi? Kwenye kanuni hiyo ya nne Inasema tangazo litakalotolewa na waziri litaelekeza mambo yafuatayo. A, ratiba ya uchaguzi na shughuli zinazohusika. Mnanifahamu? Kwa kila unachokifikiria kuhusiana na uchaguzi huu kiko humu. Kisipokuwa humu, kisipokuwa kwenye haya makaratasi, hicho sio cha uchaguzi huu, ni haramu kwa mujibu wa uchaguzi, kwa mujibu wa kanuni hizi. Mnanielewa heshimiwa? Mnanielewa? Kama hakipo kwenye huu msahafu ni haramu. Ni haramu. Waziri akitoa maelekezo, hili tangazo lake na yaliyomo kwenye hili tangazo, ili tujue lina uhalali kiasi gani, tunaenda kuangalia wapi? Kwenye waziri amekosea au hajakosea. Tunaangalia kwenye nini? Kwenye msahafu huu. Fomu za uchaguzi, wagombea si mtapewa fomu? Utaratibu wa fomu za uchaguzi umewekwa humu, nitakuja huko muda mfupi ujao. Namna ya kujaza fomu imeandikwa humu. Wakati wa kuzichukua umeandikwa humu. Wakati wa kuzirejesha umeandikwa humu. Ukitengenezewa zengwe imeandikwa humu. Ukitaka kutengeneza zengwe imeandikwa humu. Sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kanuni za uchaguzi. Na nimefurahi Mheshimiwa Mwenyekiti, umeniambia kwamba huu msahafu mmeusambaza katika kila mtaa. Nyie mko vizuri. Mko vizuri. Angalau mnaelewa kwamba hakuna waraka muhimu kama huu msahafu. Sawa sawa. Hakikisheni nyie wagombea mnafahamu. Sio lazima mfahamu kama navyofahamu mie, lakini yale ya msingi yanayohusiana na uchaguzi yaliyoko kwenye kanuni lazima uyafahamu. Lazima, sio hiari. Kama unataka kushinda uchaguzi lazima uyafahamu. Usipoyafahamu unajiandaa kupigwa, unajiandaa kuliwa kichwa. Sawa sawa. Karatasi za kupiga kura ziko zimeelezwa humu. Karatasi za matokeo zimeandikwa huku. Kila kitu kinachohusika kipo kwenye hizi sheria, kipo kwenye hizi kanuni. Kwa ni muhimu kweli kweli, lakini itabidi mtakuwa mmepitishwa na vyama vyenu. Kama mtaenda hivi au wataongezeka wengine, chama kitapitisha wagombea. Sawa sawa. Jambo la pili, baada ya kupitishwa na wagombea, ili uwe mgombea lazima upate fomu za kugombea. Upate fomu za kugombea. Kwenye kanuni hizi kifungu kinachohusika ni kifungu cha 17 cha kwenye kanuni, uteuzi wa wagombea. Kanuni ya 17(1) inasema mtu yeyote anayekusudia kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa atatakiwa kuchukua fomu ya uteuzi wa kugombea nafasi husika siku zisizopungua 26 kabla ya siku ya uchaguzi kwa kadri itakavyoelekezwa na msimamizi wa uchaguzi. Mnanielewa? Umeshapitishwa na chama, hatua inayofuata muhimu kabisa ni kuchukua fomu za kugombea siku 26 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Maana yake ni nini? Haya maneno yana maana gani? Ehe, bwana kaka.
Inamaanisha kwamba ili kama kuna mapungufu yarekebishwe mapema kabla tarehe
Asante. Umekosea. Sawa sawa. Kosea. Sio neno. Sio, si tuko kwenye semina. Mtu akikwambia uje kabla, leo ni tarehe 3, sio? Mtu akikwambia leo tarehe 2. Mtu akikwambia uje kabla ya tarehe 5, anakwambia, maana yake anakwambia ukienda leo ni sawa, ukienda kesho ni sawa, ukienda kesho kutwa tarehe 4 ni sawa, ukienda tarehe 5 yenyewe maana yake amesema uje kabla ya. Sasa hayo maneno siku 26 kabla ya tarehe 26, maana yake ni kwamba ukienda leo kwa msimamizi wa uchaguzi wa eneo lako, leo ni tarehe 3, tarehe 2 mwezi wa 10, ni siku ngapi kabla ya tarehe ya uchaguzi? Leo uchaguzi ni tarehe 27 ya mwezi ujao. Chukua 27 za mwezi ujao, chukua na 29 zilizobaki za Oktoba. Kwa ni siku 56 kabla ya uchaguzi, sio? Ukienda leo kudai fomu za uteuzi, umekosea, umepatia? Wanaosema umekosea wanyoshe mikono. Wanaosema kwamba ukienda leo ukadai fomu umekosea wanyoshe mikono. Wanaosema ukienda leo ukadai fomu umepatia, nyosha mkono. Wanaosema hawajui kama ni usiku au mchana wanyoshe mkono. Unaona? Hii ni rahisi. Si tayari mmeshajichanganya? Tayari mmesha nini? Kuna wanaosema hivi, kuna wanaosema vile, kuna ambao hawaelewi waseme hivi au vile. Sawa sawa. Mtu akisema kitu fulani kifanyike siku 10 kabla, maana yake ni kwamba kikifanyika kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 9 kimefanyika sawa sawa. Mnanifahamu? Kanuni ikisema kwamba mkachukue fomu siku 26 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Tarehe ya uchaguzi ni tarehe 27 Novemba, au sio? Siku 26 maana yake ni nini? Maana yake kwa hiyo kanuni hii maana yake ni kwamba siku ya mwisho ya kuchukua fomu, siku ya mwisho, kuna tofauti ya kusema siku pekee na kuna tofauti ya kusema siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni tarehe 1 Novemba. Ukienda leo tarehe 2 Oktoba ni kabla ya tarehe 1 Novemba au ni baada? Unakoseaje ukienda leo? Unakoseaje? Na ukienda kesho, na ukienda kesho kutwa, na ukienda tarehe 1 yenyewe, kwa sababu hii imesema siku 26 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Manake ni kwamba tarehe yoyote mpaka tarehe 1 Ni halali kuchukua fomu. Mnanielewa? Ni nini? Ni halali. Sasa nimesema mfahamu nini? Mfahamu haya ni maeneo ya hatari. Sawa sawa. Si nimesema ni hatari? Kwa nini ni hatari? Kwa nini ni hatari? Waziri ametoa tangazo. Sawa sawa. Waziri ametoa tangazo la uchaguzi kama sheria inavyomtaka. Ametoa na ratiba ya uchaguzi kama sheria inavyomtaka. Sawa sawa. Sasa katika hili tangazo na ratiba yake ametengeneza mtego ambao tusipoufahamu tunaliwa kichwa. Ana kifua kipana kwa mujibu wa mama mkwe wake. Sawa? Ametengeneza mtego ambao tusipoutambua na kuutegua tumeliwa vichwa. Ametutengenezea sisi mtego uko kwenye hili tangazo na ratiba yake. Sasa twende kwenye ratiba niwaonyeshe. Hii ratiba ya waziri inasema hivi: kuchukua fomu za kugombea. Kumbuka kanuni imesema siku 26 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Waziri ameweka siku moja tu kuchukua fomu za kugombea tarehe 1 Novemba 2024. Ni halali kwa mujibu wa kanuni kwenda kuchukua fomu leo. Waziri ametoa mwongozo unaosema mkachukue siku moja tu. Unafikiri watafanya nini siku ya tarehe 1 mkisubiri? Mtakwenda mtakuta ofisi zimefungwa, hawapo. Mtakuta hawapo. CCM huwa hawakosi fomu. Wewe utakaa utashinda ofisini unamsubiri msimamizi aje, hutamuona. Hutaona mtu wa CCM akija kuchukua fomu, ila kesho fomu zao zitakuwa zimebandikwa kwenye mbao za matangazo. Hujui walizipelekewa lini. Nyie mtafungiwa ofisi. Mnanifahamu? Wakati sheria inasema ukienda siku 56 kama leo ni halali, ukienda kesho kutwa ni halali, ukienda tarehe 30 ya mwezi wa 10 ni halali, ukienda tarehe 31 ni halali, ukienda tarehe 1 ni halali, ukienda tarehe 2 tu sio halali. Yeye amewapa siku moja ili msubiri siku zote hizi zipite, mwende siku ya tarehe 1 mkute ofisi zimefungwa, msipewe fomu, mwende kesho mwambiwe sheria inasema siku 26 kabla ya nini? Kabla ya uchaguzi. Wewe umekuja siku ya 20 na umekuja siku ya 27, umekuja siku ya imekula kwako. Hamjazingatia sheria. Mnanifahamu? Naeleweka jamani? Sasa tulipopata hii ratiba, ilipotoka tu, kwa sababu sisi sio wajinga. Sisi watu wa Chadema sio wajinga. Mtutukane yote mnayoyataka, ila sisi sio wajinga. Sio? Tukapiga kelele.
Kaambia mwenyekiti, kamuone waziri, hii kitu haikubaliki. Sawa sawa, haikubaliki. Mwenyekiti akawatafuta kina Lipumba na watu wengine wengine huko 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 huko, wakaenda wakapiga makelele huko. Mmetupa siku moja wakati kanuni zimetupa muda wa kutosha. Unanifahamu? Kanuni imetupa zaidi ya miezi miwili ya kuchukua fomu, waziri ametupa siku moja. Haikubaliki. Wakayazungumza, waziri akasema hili linazungumzika, hili tutalifanyia kazi, na akalifanyia kazi kweli. Sasa nataka tuone alivyolifanyia kazi huyu mkwe wa mama mwenye kifua kipana. Mnanielewa? Waziri akalishughulikia hilo swala kwa kutoa mwongozo. Kuna kitu kinaitwa mwongozo wa uchaguzi wa viongozi wa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Ukienda ndani unakuta umetengenezwa na huu mwongozo umetolewa na mkwe wa mama Bwana Mohamed Mchengerwa. Na ukienda kwenye kanuni kule mwishoni utakuta kwamba huyu mkwe wa mama ana mamlaka ya kutoa miongozo. Kwa hiyo mwongozo umetolewa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Ana mamlaka hayo. Kanuni ya 52 inampa waziri mamlaka ya kutoa miongozo kama huu. Sasa ameshughulikiaje hili swala la siku za wakati wa kuchukua fomu? Kwenye mwongozo wake kwenye ukurasa wa 9, na hakikisha wajumbe mnayo hii, iwe kwenye kila kata. Haya makaratasi ya uchaguzi msiyafanye siri nyie viongozi. Ukiyafanya siri ni njia ya kuelekea kwenye anguko. Uchaguzi ni uchaguzi wa umma, kila mtu ajue. Sawa sawa. Sasa mwongozo unasema hivi juu ya siku za kuchukua fomu. Nasema fomu za kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi zitatolewa kuanzia tarehe 1 Novemba hadi tarehe 7 Novemba 2024 kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Tumeongezewa muda, au sio? Tumeongezewa? Nani anasema tumeongezewa? Wangapi wanasema waziri ameongeza muda? Nyosha mkono. Nyosha mkono kama mwanzoni ilikuwa tarehe 1 Novemba. Sawa? Sasa ni tarehe 1 Novemba mpaka tarehe 7. Siku 7. Wangapi wanasema waziri ameongeza muda? Nyosha mkono. Nyosha. Wangapi wanasema waziri hajaongeza muda? Nyie mko vizuri. Wangapi hawajui ni mashariki au magharibi? Wawili hawajui ni giza au mwanga. Haina shida. Iko hivyo waheshimiwa. Kumbuka nilichosema. Uchaguzi ni nini? Uchaguzi ni sheria. Sasa kama uchaguzi ni sheria, sheria inasema fomu zitatolewa lini? Siku 26 kabla na siku 26 kabla ya tarehe ya uchaguzi mwisho ni nini? Je, tarehe 7 Novemba Ni siku ngapi kabla tarehe ya uchaguzi? Siku 20. Na kanuni inasema siku ngapi? Kwa hiyo ukisubiri ukaenda tarehe 7 Novemba kwenda kuomba fomu, imekula? Haijala kwako. Wewe umeliwa kichwa, sisi imekula kwetu. Sisi tunataka tuwe na wagombea, imekula kwetu. Kwa sababu waziri na masisiemu wanatengeneza njama. Wanatengeneza njama, zinapakwa mafuta ya kisheria hivi, inaonekana kama halali halali hivi. Watu wasioshtukia wanafikiria tumeongezewa siku, kumbe tumeingizwa chaka. Sawa sawa, tumeingizwa. Ukienda tarehe 7 utaambiwa, mheshimiwa, kwa mujibu wa kanuni ya ukienda tarehe 2 hutapewa fomu, ukienda tarehe 3 hutapewa fomu, ukienda tarehe 4 hutapewa fomu, ukienda tarehe 5 hutapewa fomu, na tarehe 6 hutapewa fomu, na tarehe 7 hutapewa fomu. Na ukipewa fomu hizo tarehe, umepewa fomu kinyume cha sheria. Ukiwekewa pingamizi utaenguliwa. Umechukua fomu kinyume cha nini? Cha kanuni. Alichotakiwa waziri kufanya sio kupeleka hizo tarehe mbele, ni kuzirudisha nyuma. Rudisha siku 7 nyuma. Fomu zianze kutolewa kuanzia tarehe 26 Oktoba, ni wiki moja kabla. Mnanielewa? Sasa ukitaka kujua ni mtego wa kishenzi kabisa. Samahani baba askofu, tutaenda. Ratiba ya waziri inasema kurejesha fomu za kugombea tarehe 1 mpaka tarehe 7 Novemba. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Muda siku zile zile ambazo waziri anasema ni za kutoa fomu ziwe ni siku zile zile za kurudisha fomu. Inawezekanaje? Hatujatengenezewa zengwe hapa. Tukiwa wajinga tutaingia mazima mazima, tunaliwa vichwa, inakula kwetu. Unanielewa? Sasa ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu ni nini? Na ushauri wa bure kabisa. Ushauri wangu ni kwamba, na nimwambia katibu mkuu, kwa anafahamu katibu mkuu. Mwambia katibu mkuu, kama kuna sehemu ya ugomvi wa wazi kabisa na waziri ni kwenye hili la kwanza. Badala ya kupeleka hizo siku mbele, azirudishe nyuma. Katibu mkuu anafahamu. Sasa lazima tusaidiane. Tumsaidie katibu mkuu wetu. Sawa sawa. Tumsaidie katibu mkuu wetu. Ikifika tarehe 26 ya mwezi huu, ikifika tarehe 26 ya mwezi huu, wagombea wa kila mtaa na viongozi wa chama wa kata na nini na nini, mnakwenda kwenye ofisi za wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi. Tupe fomu za kugombea. Tupe fomu za nini? Za kugombea. Atawaambia jamani, muda bado. Muda, atasema, mnamuuliza muda ni lini? Atawaambia kwa mujibu wa mwongozo wa waziri, muda ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa mpaka tarehe 7 mwezi wa 11. Na nyie mtamuuliza, kwa sababu sasa mnajua, mtamuuliza kama huo ni muda wa kuchukua fomu, muda wa kurudisha fomu ni upi?
Atakwambia ni muda tarehe 1 mpaka tarehe 7. Na nyie kwa sababu mnajua mtamuuliza bwana msimamizi msaidizi au mama msimamizi msaidizi, kwa akili yako inawezekanaje muda wa kutoa fomu uwe ni ule ule wa kuzirudisha? Tutazijaza lini? Kama unatupa leo na unataka tuzirudishe leo, tutazijaza lini? Hilo la kwanza. La pili, mnaenda kwenye nini? Kwenye msahafu. Mnaenda na msahafu, namwambia wewe msimamizi msaidizi, kwenye uchaguzi huu mpaka utakapokamilika, msahafu ni huu tu. Na msahafu huu unasema utupe fomu siku 26 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Mwisho ni tarehe 1 Novemba. Tupe fomu sasa hivi. Tunataka fomu. Baada ya tarehe 1 tutakuwa tumekiuka sheria. Hatutaki kukiuka sheria. Tarehe 1 tukija tutakuwa tujakiuka sheria, ila wewe utafunga ofisi ili usitupatie fomu. Tunataka fomu sasa hivi. Mkienda watu 50 kwa msimamizi wa uchaguzi, atawafanya nini? Hiyo kero itakuwaje? Hiyo kero itakuwaje? Atawaitia polisi, sio? Alafu iwe waje wapige watu ambao wanadai fomu kwa mujibu wa kanuni. Huo ugomvi utakuwaje? Hiyo kelele itakuwaje? Msipoenda tarehe 26, asipozitoa 26, mnaenda 27, mnashinda pale, na 28 na 20, mpaka atoe fomu kabla ya nini? Msisubiri tarehe 1 itakula kwenu. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Kwa hiyo tunahitaji kuwa wakali sana.